Habari yako mpendwa wangu na msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nina kitu nataka pia tuongee kuhusu kisasi. Kisasi, kuna kisasi, kulipiza kisasi, kuna roho ya kisasi, kuna mambo kama hayo ambayo watu wengi ambao wameishia kufanyiwa maovu na watu wengine wanataka pia kurudisha uovu. Yaani maana mtu alikufanyia kitu kibaya, nataka pia na wewe ukamtendea kitu kibaya. Maana mtu alikufanyia kitu kikakuudhi, unatafuta kwa maneno, unatafuta kwa matendo, nawe umfanyie kitu kibaya kama kile alichokufanyia. Sasa nataka nisemeje ndugu yangu? Kwanza, ukitaka kupigana vita zile zuri kabisa, usiwahi maishani mwako kupanga kulipiza ama kufanyia mtu uovu aliyekufanyia uovu. Maana maandiko yanasema ya kwamba shindeni uovu kwa kutenda wema, msikubali kushindwa na uovu. Ya kwamba kama mtu amekufanyia uovu na ukamfanyia tena wewe uovu, sasa huyo mtu ama vile umefanya inaonyesha umeshindwa na uovu, kwa sababu kulipiza uovu kwa uovu ni kumaanisha umeshindwa na uovu. Maana kama wataka kulipiza jambo mbaya kwa jambo lingine mbaya, lazima utatoka kwenye njia ya haki uingie kwenye njia isiyo ya haki, ndiyo utende ubaya ama uovu, ulipize kile ambacho ulikuwa unataka kulipiza. Sasa Proverbs, kitabu cha Mithali 20 mstari wa 22 inasema ya kwamba kwa Kiingereza, do not say I will repay evil, wait for the Lord and he will help you. Yaani usiseme nitalipiza kisasi, usiseme nitalipiza kwa uovu niliofanyiwa. Mngoje Mungu naye atakulipizia. Vengeance, kizazi, kulipiza sio kwa mwanadamu. Maandiko yanatukataza. Maandiko matakatifu yanakataza mwanadamu kujitetea, kujilipizia, kujiulizia alivyofanyiwa, kwenda kudai, kwa nini ukanifanyia hivi, nimekuja. Unajipiga kifua, wasema sasa toka tuonane. Mwanadamu, maandiko yanakataza jambo kama hilo, na kama utaenda kujiulizia, basi ni kama kumtoa Mungu na kusema Mungu usiniulizie, nitajiulizia mwenyewe. Wakati badala ya kuomba msaada kutoka kwa Mungu afanye lile jambo, wakati umeenda wewe mwenyewe ukadai ya kwamba lazima uniambie ulifanya hivi kwa nini, unagonga meza, unamwambia sasa toka tujuane, toka tupambane sasa. Wakati unafanya hayo ni kama kujidai kwamba kwa unajiweza wewe mwenyewe, na kama kuna binadamu aliyekukosea unaweza ukamtendea kitendo kama kile kile tu. Lakini kama ni mtu ambaye ni mcha Mungu na utaki kuleta complication, yani utaki kusolve a problem by creating another problem, lazima ukubali ya kwamba you be patient, kuwa na moyo wa kungoja, kuwa na moyo wa kutulia, utulivu, be patient. Maana kama Mungu amesema ya kwamba vengeance is mine, kisasi ni changu, ni kumaanisha ukimwachia Mungu atafanya yale kuja kutokea kuwa ya ukweli, atakusaidia nawe utafurahia wokovu wake na neema yake kwa jina la Yesu.